Moja kati ya habari kubwa kabisa katika ulimwengu wa soka hapa duniani ni ugomvi unaoendelea kati ya Paul Pogba na kakake Mathias, ambapo mengi yamezungumzwa ya kutia aibu kwelikweli. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba Kylian Mbappe, mchezaji wa PSG na mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa ambaye ni mchezaji mwenzake na Paul Pogba katika timu ya taifa, amedaiwa kuwapigia simu wote wawili, Paul pamoja na Mathias. Na hii ni kwa sababu hajachukulia poa kile ambacho kinaendelea. Kwa mujibu wa media inaitwa RTL, superstar huyo wa klabu ya PSG ya Ufaransa amewapigia simu ndugu hao wawili Alhamisi hii kutaka kujua kwa nini jina lake limeingizwa kwenye ugomvi wao. Sababu story iliyopo ni kwamba Mathias anamshutumu mdogo wake Paul kwamba anamroga Mbappe, alimwendea kwa mganga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimekanushwa na Paul na kusema kwamba kaka yake ni moja kati ya ujanja wake wa kutaka kumchukulia pesa yeye pamoja na marafiki zake wa utotoni. RTL imesema kwamba Mbappe amewapigia simu ili kupata ukweli wa kila mmoja na kuelewa kinachoendelea kati yao. Mbappe na Pogba wanaelewa kuwa skendo hiyo ina madhara kwa timu yao ya taifa, ikiwa imesalia miezi kama miwili tu kombe la dunia lianze, hivyo ni muhimu kulizungumzia swala hilo. Kwa upande wake Paul Pogba ni kwamba amekanusha hayo madai ya Mathias kwa kuwatumia wanasheria wake, na wanasheria hawa ni wa mama yake mzazi ambaye ni Yeo Moriba. Kwa hiyo mama yake yuko upande wake Paul, kwa Mathias yuko kivyake. Japo Mathias katika video ya mwisho alisema kwamba Paul anaiumiza familia yake, kwa maana kusema kwamba kinachofanyika ni kwamba Paul ndiyo mwenye makosa. Sasa wengi lakini wako upande wa Paul, na Mathias anaonekana kama ni mtu ambaye ni mwenye wivu, na hivi karibuni amekuwa akitafuta namna ya kuchukua pesa kutoka kwa mdogo wake Paul. Uchunguzi unaendelea. Hiki ni kitu ambacho hata vyombo vya dola vya huko nchini Italia ambako Paul kwa sasa yupo wameichukulia serious na mambo yanaendelea. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Mathias ameahidi kuja kuleta mambo mengi zaidi, kusema mengi zaidi yanayomhusu mdogo wake, ambayo bila shaka yatakuwa na madhara kwa Paul kama watu watachagua kuyaamini. Lakini wengi wanaonyesha kutomwamini na wakisema kwamba ni wivu tu ndio ambao wanamsumbua hivyo. Na ifahamike kwamba hivi karibuni kupitia wanasheria wake Paul alisema alifuatwa na watu wawili ambao walikuwa wanataka pound milioni 11 kutoka kwake kama extortion money, pesa fulani ili wasiseme siri zake. Miongoni mwazo ndo hiyo kwamba ni mchawi, ni mlozi, amekuwa akimroga Kylian Mbappe. Katika maelezo hayo Paul alimbaini katika hao watu waliomfuata, huyu si Mathias huyu, lakini kitu kama hicho. Alimgundua kwamba ni kakake, alikuwa miongoni mwa hao hilo genge ambao lilikuwa linataka walipwe pesa. So marafiki zake wanasema kwamba tangu Paul afanikiwe ni kama amewaacha, kafanikiwa kwa hiyo amewasahau. Kwa hiyo ni kama wanalipiza kisasi kwamba wewe tumesota pamoja, lakini kwa nini sasa hivi umefanikiwa hauko pamoja nasi? Na kuna wakati alimfukuza moja kati ya marafiki zake, kawabeba mpaka kachoka, sababu huyo rafiki alimwibia pesa nyingi sana kama euro 200,000. Kwa hiyo akamtimua huko. Kinachoendelea ndio hivyo. Mathias amesema kwamba atarudi tena kuyaanika maovu mengi ya Paul Pogba, lakini ambacho kiko very sensitive ni kuhusiana na hizi shutuma za kumroga Mbappe. Sasa watakuwa wanaangaliana vipi? Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akasema kitu hata kama sio cha ukweli, lakini kuna namna inaleta athari katika uhusiano baina ya hao watu wawili. Ndio maana Mbappe hachukulii poa hizi shutuma. Kama hivyo imeripotiwa, amewapigia simu kutaka tu kuelewa kwa nini yeye anatajwa humo na hizi mambo zinazoendelea.